Mbinguni duniani.
Acha leo yeye habadiliki. Mungu ni yule, Mungu ni yule, jana hata leo, yeye habadiliki. Mungu yo hata leo. Amen. Ndani ya eneo laana inaweza ikakaa ndani ya mahusiano, laana inaweza ikakaa ndani ya kazi, laana inaweza ikakaa ndani ya neno la mtu, laana inaweza ikakaa ndani ya ardhi, kama alivyosema umelaaniwa kutoka kwenye ardhi. Laana inaweza ikakaa kwenye vitu, kama Akani katika ile Yoshua 7:13 alichukua vitu vilivyolaaniwa. Laana inaweza ikakaa kwenye jina, kama jina la Delila ya kwamba limelaaniwa vizazi vyote. Kwa mtu leo akiitwa Delila yuko chini ya laana kwa sababu ya jina. Laana inaweza ikakaa kwa sababu ya maneno ya waliokulea, ila ni wazazi, kama hawakukuhitaji au kuna vitu walivitamka kwa kuwa walikuwa na mamlaka juu yako kama wazazi au walezi. Kuna laana zinakuwepo, lakini laana zinaweza zikakaa kwenye urithi. Kuna laana zinakaa kwenye urithi, urithi kwamba umetoka kwenye ukoo ambao walikuwa wanafanya ibada za sanamu au matambiko, nguvu za giza, makafara. Laana inaweza ikakaa kwenye uchawi uliofanyiwa, kama Balaam yule mchawi alivyotaka kuilani Israeli, Mungu akamzuia. Kwa wachawi wana uwezo wa kutoa laana na usifanikiwe. Laana inaweza ikatoka kwa Mungu kama inavyosema katika Zaburi 119:21, amelaaniwa yeye aendaye mbali na maagizo yake. Ndio maana mara nyingine unamsikia Pastor Eliza anasema wote wasiokuja kongamano ni maajenti. Yaani hilo ni neno dogo sana. Wote wasiokuja kongamano wamelaaniwa, kwa sababu kongamano lina lengo. Mungu anapotoa injili anataka kila mtu aliyeipata injili awepo kwenye injili ili wengine waipate injili. Yaani wewe ambaye ulikuwa umepotea, uwatafute waliopotea kwa namna ya kusimama pamoja na yeye anayehubiri habari za waliopotea. Kwa unapojitenga wiki kama hii ukasema ni wiki ya kawaida tumezoea tu, uko chini ya laana, kwa sababu Biblia inasema Zaburi 119:21, amelaaniwa yeye aendaye mbali na maagizo. That's why tunasisitiza sana maagizo, sio kwamba tunataka tu tutii, tunataka ufanikiwe, kwa sababu mtu anayekaa mbali na maagizo automatic, hata kama mna huduma ya kumfanikisha hawezi kufanikiwa. Amelaaniwa yeye aendaye mbali na maagizo. Laana inaweza ikawa kwa mnyama. Laana inaweza ikawa kwa mnyama. Maybe umerithi ng'ombe ambazo zilikuwa zinafanyiwa matambiko. Labda umerithi paka, umemtoa paka kwa mtu ambaye alikuwa anawapa wanyama wake vitu vya kichawi, kwa unabeba laana kwa kumchukua yule paka, au ni mbwa. Kwa hivi ni vitu very sensitive, lakini laana zinaweza zikawa ndani ya vitu. Kwa mfano picha ambazo unaweza ukadownload za hasa celebrities au watu maarufu ambao wameshafanya maagano, wame take part, fame yao, umaarufu wao umetokana na kufanya maagano ya nguvu za giza, kama wale watu wanaokuwa kwenye vyama vya siri, secret society. Kwa unapochukua picha ya mtu ambaye yuko kwenye hizo nani, unalaaniwa. Umenielewa ninachokisema? Ndio maana Mungu aliwaambia Wanaisraeli, hata mkiona nyumba ina picha ya nyoka, hata kama ni orofa, ibomoe. Afadhali mjenge upya kuliko kusema orofa hii ni nzuri, lakini na mchoro tu wa nyoka anayewakilisha anaabudiwa na miungu fulani, bomoa. Sasa leo watu wananunua mkanda Unakuta una chapa ya Freemason, uko chini ya laana. Ni vile vitu vimetolewa wakfu kama tu zamani. Usifikiri kuna mabadiliko, hapana, hakuna mabadiliko. Umenielewa ninachokisema? Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Laana iko kwa namna mbalimbali, lakini pia nimesema laana inaweza ukaikuta makanisani au kwenye misikiti. Kama unajua kabisa miungu inatofautiana. Miungu inatofautiana, usiseme wanaomwabudu yule Mungu ni sisi tunamwabudu. Usije. Ndio maana wengine kwa kushiriki tu chakula kilichotolewa kwa nini? Kwa sanamu. Kwa sababu kama unashiriki chakula cha sikukuu zao, maana yake unashiriki vile vile. Paulo anasema msishiriki chakula kilichotoka kwa sanamu. Lakini wengi kwenye zile siku hasa hizi tu kwa mwezi wa 5 hapo wa 6, wengi wamekula kwa kula tu kile chakula unaingiziwa laana. Kuna nguvu ya kutofanikiwa. Yeye anafanikiwa mjini, wewe na upendo wako eti uko very social, wewe ni mwelewa, wakikuletea chakula unakula, uko chini ya laana. Wengine mnapunguza kuandika maana mnajua kuliko mimi. Endelea kuandika tu kama mwanzo, labda umekula chakula utakitoa. Swala usishtuke kwa sababu ulifikiri nafundisha unachojua. Sifundishi unachojua. Haina haja ya kufundisha unachojua. Kama unakijua basi utakijua zaidi. Laana, sema amen. Nimesema inaweza ikawa kwenye jina au laana inaweza ikawa kwenye damu. Kuna damu zingine zimelaaniwa. Kuna damu zingine zimelaaniwa hata ufanyeje. Kwa mfano, mtoto aliyepatikana kiganga, damu yake imelaaniwa. Yes. Mtoto ambaye alipatikana kiganga, damu yake imelaaniwa. Yes. Laana inaweza ikawa ndani ya maneno. Ndio maana anasema katika Mithali 6:2, umetegwa kwa maneno yako. Anasema hivyo, laana inaweza ikawa ndani ya maneno. Laana zinaweza zikawa kwenye majumba ya makumbusho, hasa majumba yaliyotunza wafu. Usipende kwenda kwenye museums, zile sehemu ambazo walitunza watu waliokuwa maarufu. Kwa mfano, nilipoenda Rwanda, sehemu ambayo kwenye genocide wale watu walikufa pale, tumpita nikaona mafuvu yale. Nilipoona nimetoka, Bwana ambia shika miguu yako kung'uta, tamka laana hii isiwe na wewe. Lazima laana kuangalia hao watu waliofyekana zamani, ambia Yesu. Kwa kuna maeneo. Nisema na hivi, kipindi kile tumeweka mchanga pale, tukasema holy ground, mchanga mtakatifu. Maana yake ule mchanga umebeba baraka. Yeyote atakayepita pale anaweza akapokea nguvu ya kuponywa au nguvu ya kufanikiwa au nguvu ya mpenyo au nguvu ya nini, ya kupata kazi. Lile eneo si limetengwa?
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Umenielewa ninachokisema?
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Lakini pia laana inaweza kuwa ndani ya vitu vya urithi. Usipende kupewa nguo, usipende kupewa mkufu, kiti, usipende kupewa kitabu cha urithi. Babu alinipenda nimechukua shati. Huko kwenye matatizo. Angalia kwa nini wanakupa. Kwa sababu kama wanakupa kimila, ujue utabeba na laana za ile miungu. Sema haleluya.
Haleluya.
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 Sema haleluya. Sasa kabla hatujaingia ndani, tumesoma Wagalatia 3:13. Tuangalie dalili chache, zingine tutaziangalia baadaye, za mtu aliyelaaniwa. Dalili ya kwanza ya mtu aliyelaaniwa, sema amen. Anafanya vitu kwa nguvu, alafu matokeo yanakuwa kidogo. Unaelewa ninachokisema? Vitu pakubwa unafanya, lakini matokeo unapata kidogo.
Lugha nyingine litani inakuwa vibaya. Laana nyingine ni kwamba, sema amen, mgeni anakuwa mkubwa kuliko wewe. Kwa mfano, kama watu wa Mwanza mtakuwa wachache kuliko wa Geita na Lamadi, na watu wa Geita na Lamadi wamekuja kwenu, maana yake mko chini ya laana. Lakini kama mtakuwa wengi, mmebarikiwa. Vivyo hivyo, kama Eva yuko Mwanza, akaja mtu mwingine rafiki yake akainuka kuliko Eva aliyekuwa Mwanza, hapo hapo Mwanza. Umenielewa? Manake Eva yuko chini ya laana, yeye ndakiwa amzidi mgeni. Ndio maana utaona ya kwamba kama unaona mji mara nyingi huwa haushikwi na wenyeji. Wale wenyeji wa Dodoma ni ombaomba we, maana yake wako chini ya nini? Ya laana. Unajiuliza kwa nini Mungu asiwabariki wale sasa ambao ndio ardhi yao, wameuzia makampuni, wameuzia serikali, wameuzia watu mbalimbali. Laana. Laana haina adabu kwamba wewe ndio umewakarimu wengine waishi pale na kufikiria mbali. Sema amina.
Amina.
Dalili nyingine ya laana, unaanza kitu au kimalizi. Unaanza kitu au kimalizi. Kuna watu wamelaaniwa, ukihusiana nao lazima uachane nao. Kuna watu wamelaaniwa, ukianzisha nao biashara lazima iishie njiani. Umeelewa ninachosema? Andika, andika. Kuna watu wamelaaniwa, ukianza nao kanisa, kama wewe una moyo mkuu, umesikia hapo Somoza, lazima muishie njiani. Yaani ukiwa naye tu ana roho yeye ya kufanya kwaya iharibike, maombi yaharibike, hata moyo wako uharibike wa kuendelea. Kuna nini? Kuna watu wamelaaniwa, ukiwa nao ila ni kanisani au kwenye organization, biashara au kazini, lazima uishie njiani. Mind you, ulimweka mtu gani eneo ambalo limekufa leo? Utakuja kugundua ya kwamba ulimweka mtu ambaye alikuwa na laana, ndio maana duka lako lilikufa. Unasema kwa nini sasa, yani sijaelewa imekofesha. Yes. Yes. Ndio maana ndoto nyingi unaweza kuona unaota mtu anagombana na wewe, kumbe sio mchawi, ila ana laana inayogombana mafanikio yako, na unaona amekushinda, ila ni binti wa kazi. Unajiuliza, huyu binti wa kazi amenipiga mpaka amenishinda, wakati mimi ni mama, mpaka nyama za umama zimetokea. Kabinti kadogo kamenitandika. Kumbe ile judo ya kwenye ndoto ni nguvu ya laana, kwamba ile laana aliyonayo binti imekushinda, imeshinda biashara yako. Umenielewa ninachokisema? Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Haleluya.
Laana pia iko kwenye magonjwa yasiyopona. Ni muhimu sana kujua kwa nini tunaambia watu wataponya HIV, wengine waamini, hawajui hayo magonjwa yasiyopona mengi ni laana. Hiyo pressure, hiyo kisukari ni laana. Na wengi hawajajua laana ya pressure na kisukari ni kwa sababu ya roho ya ulafi. Yaani Mungu aliruhusu walafi kwa sababu ya mafuta mengi. Unajua maamilio watu najisahau kuwagawia wengine chakula. Unasema lakini mimi nagawa sana. Laana. Magonjwa mengi yasiyopona. Achana sasa na ulafi, mimi sije nikakujaji bwana. Naongelea magonjwa yote yasiyopona. Ukisoma za Kumbukumbu la Torati 28 anasema yako kwenye fungu la laana. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Laana ya kushauriwa. Yaani wewe unakuwa mtu mwema, labda let's say wewe ni Recho, unawasaidia wengi kufunga harusi, Alafu itakapokuja harusi yako ahudhurie hata mmoja, ujue ni laana. Umeelewa?
Amen.
Zaburi 31:12 anasema nimesauliwa, nimekuwa kama mfu. Laana. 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 Umeelewa ninachokisema?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Pia wewe kuwasahau waliokusaidia ni laana, sio tu wewe kusahauliwa. Ni muhimu sana kuwakumbuka watu wanaokusaidia wakati mbaya au wa matatizo. Kwa utaona hii ni dalili ya laana. Dalili nyingine ya laana, unatokea kitu kidogo. Labda wewe una mume hauna? Una nani nyumbani unaishi naye? Nyumbani unaishi na nani? Peke yako. Rafiki yako ni nani? Hey, ndio maana umesimama sana. Sababu ungekuwa na rafiki Okoro ambaye yeye mpaka ambiwe agent ndio anakuja. Sasa nikwambie binti yangu, mimi nimeanza kukupenda. Na nikianza kupenda wengine wataanza kuona wivu. Sasa sikiliza, iko hivi. Unakuwa na mahusiano, labda umemwambia tu Eva, sijapenda leo ulivyovaa. Unashangaa tu hilo Eva, laki moja aliyesema atakuazima eti sikuazima. Yaani mtu mwenye laana jambo dogo linakuzwa linakuwa kubwa. Yaani anafanya a slice mistake. Kakosa kadogo tu, but results zake. Hey. Labda ulikuwa tu unafukuza kuku wa jirani, anakula mahindi, tayari wana kijiji wameshika fimbo, mwizi huyu. Ah, jamani, huyu kuku ni msumbufu. Hamna mwizi, tumetafuta waizi sana wa kuku hapa, umepatikana. Hey, yamekuwa haya tena. Laana. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Jambo dogo huku amwandiki Regina, mbona umeshika hivi? Mwandike. Jambo dogo linaumuka linakuwa kubwa. Maana hiyo ni dalili ya laana. Sema amen. 12 tutaleta grass. Kwa mtu huyu akiwepo sehemu anaharibu haribu vitu. Mimi nimekataa. Ndio maana mimi simu zangu nakaaga nazo muda. Hata laini sibadilishi ovyo. Kwa nini? Kwa sababu ninaamini kutunza vitu ni kuwa blessed. Sasa wewe ukiachiwa gari unalitembeza pasipo mafuta mpaka gari linanuna. Yaani wako watu hapa ukiwaachia magari wako tayari gari walisukume ili wasiweke mafuta kwa sababu wanakwenda kula kitimoto. Au watu manake wanasumbuliwa na laana. Wao hawajariki vitu, ni kuharibu. Yaani ukimkabidhi tu hata kama kitu kitamsaidia lazima akiharibu. Aidha kupoteza, kuharibu, manake mtu amelaniwa. Ukiwa naye kama hautamfukuza basi mdelive. Umeelewa? Umeelewa ninachosema?
Amen.
Sema amina.
Amina.
Yeye hata akideki nyumba siku hiyo unaweza ukapiga mtama mpaka ukaona sabuni anayetumia ukipita vibaya, alama ni baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, ajui kwamba una mimba au una vitu gani au una kitambi. Mtama utakaopiga, alafu anakuja samani baba, yani tulitumia sabuni nyingi. Yeye akiwepo sehemu yote ni uharibifu. Uharibifu unaoendelea. Haujawahi kuona umezembewa na ndugu mpaka unakwazika. Unakuwa tu unajitia moyo, ila vitu alivyoharibu kihesabu mwezi mmoja aliyokaa, unahisi kabisa jamani, nilivamiwa. Ujio wa huyu mtu si wa kawaida. Kuna watu wakikaa ofisini, kuna watu wakikaa mahali lazima waharibu, na mara nyingine hawapendi wao kuharibu, ila kuna nguvu inavuta wao wanaharibu vitu kama sumaku inavyovuta chuma.
Mwambie mwenzako ukoje wewe? Sema amina. Amina. Hawa ni watu ambao kama bibi harusi mmoja niliona mpaka kumpamba. Ameharibu muda, kaharibu sare, waliompamba nao wamemharibu, akaja na machakichaki usoni. Tena wakati wa harusi wakakanyaga shera lake, akataka kuanguka. Yaani laana tu, harusi inaendelea. Gari sijui ilimwacha, sijui nini. Wameenda tena honeymoon hoteli, kile chumba wakulipia kwa kimenani wame. Sasa wanapiga simu. Unaona laana. Lakini wao wanajua tu. Yaani wamezembea sana. Tuliwaambia weke booking ya hoteli, sasa tumefika na baridi naingia. Wao wameenda majumbani usiku. Lakini hajasahau tangu sare. Yaani sare zingine za wale mamedi, ma best man wale sasa zote zimekosewa. Tena unakuja tunogere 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 elelia tunogere kanyaga watu bado mpaka chumba wanakosa ambacho walitoa nani. Kwa unakuta mikosi, mambo mabaya yanaongozana. Kwa utaelewa kwamba maisha ya watu wengine laana zao ni akitaka tu kuwa mtu mkubwa, linatokea jambo linamwangusha. Iwe mkubwa kihuduma, kimtaji, mkubwa kiuzalishaji, mkubwa kwenye ndoa. Wewe unakuwa na limchumba tu. Hey, ulisema unakuja wa baba? Nakuja. Utakuja lini? Ninakuja tukimaliza ibada. Unasubiria ibada imeisha. Haya, twende. Ninakuja nikimwona nabii. Anamwona nabii. Haya, sasa tayari twende. Sikufikiria vizuri, ninakuja nikitembelea zoni. Sasa utakuja lini? Kumbe kuna laana. Laana ambayo haitaki uingie uwe mtu mkubwa, watu waseme ana nyumba yake sasa hivi bwana. Ana maisha yake sasa hivi. Laana. Pokea neema kwenye kongamano hili la Mungu kutoa kwenye laana. Kuna watu wengine wana laana ya kupewa vitu vidogo. Unaoa mke ana akili ndogo, yaani hata kama ukulala naye anaenda kuambia watu, tena vitoto, huyu baba ovyo kabisa, hakuna mashine ya kusaga wala kukokoa. We, umewambia watu yale mambo, mimi nilikuwa najiandaa. Mimi sina subira bwana, usicheze na ujana wangu. Ana akili ndogo. Yaani yale mambo ya siri yeye yuko bayana kabisa. Ndio ile kwenye mitaa ya ukioa huyo afadhali nguruwe aliyevalishwa dhahabu kuliko huyo. Anambia hata ukimvalisha vitu vya thamani, vitu vya thamani. Kwa unakuwa na laana mtu tu mdogo. Nyumba umejenga ndogo, hata mama akikutembelea unamweka sebuleni, unaweka pazia. Mama atalala hapa, mjomba utalala pale. Unaona, mama pazia la kwanza, mjomba la pili. Nyumba ndogo. Laana. Mtu amesoma mpaka PhD au degree, mshahara anaopewa unakuta 50,000.
Na ana amani kabisa. Yeye vitu vidogo vidogo, yani ni laana ambayo mara nyingi inamfanya mtu small small. Na wengine alinitembelea, bwana, nilikuwa kawaida kabisa, nilikuwa na viungo vya kutosha. Nikamwambia vya pilau, eh. Nikamwambia lakini kilichotokea, Bwana akaniambia ni laana. Sijawahi kukutana na kesi hiyo kwamba mtu akawa mpaka na maumbile kama mtoto mdogo wakati alikuwa kawaida kabisa. Sasa nitani nimwambie hebu tuingie mwilini. Nikamwambia sasa mwilini ingia, ngoja tuingie tu rohoni, sababu kesi hii ni ngumu sana. Bwana akaniambia ni laana, smallness. Unaelewa? Yeye hata akiwa na milioni 1, viwanja anavyovinunua vidogo, yani ni viwanja vya squatter vya matatizo matatizo, kwamba aende nje ya mji anunue hata robo eka au hamna. Yeye angalia hata viwanja vingine, nimepata kwamba atembelee wapi na yaani yeye anakuwa na laana ya kuangukia vitu vidogo, vitu vidogo. Unakuta anatoka Mwanza anahamia Biharamulo, mji mdogo, alafu kule ndio anakuwa na amani, eti kwa sababu hakuna matajiri wengi. Huyu mtu ana matatizo. Si wako watu aina hiyo? Hey. Sema haleluya. Sema haleluya. Hata kwenye urithi atapewa kitu kidogo. Kwa mtu huyu anakuwa na laana ya small. Na unajua udogo sio sehemu ya Mungu. Yesu mwenyewe alisema aniaminie mimi kazi nifanyayo na mkubwa. Kwa Yesu ni wa mambo makubwa. Sema napokea neema ya baraka ya ukubwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema baraka ni ukubwa, laana ni udogo. Wangapi tuko pamoja? Okay. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho wa uwezo. Asante Roho wa uwezo. Wengine wanakuwa na laana ya kupata vitu vyenye uharibifu, maybe nyumba yenye kesi, gari ambalo alitegeshewa ambalo haliko sawa, simu amenunua ya kuibiwa, unaelewa, nyanya zimeoza. Yaani hao watu wanakuaga wao wanapata vitu ambavyo vimeharibika, ila mwanzoni vinaonekana vizuri. Unanielewa ninachosema? Yes. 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 Pokea neema ya kuwa na vitu visivyo na laana. Kwa kuwa Yesu ametukomboa kutoka laana nini ya Torati. Kwa dalili hizi ni nzuri, utajua tu hapa natakiwa nishughulikie nini? Laana. Lakini laana nyingine, asante Roho wa Mungu. Oh, unaona hapa hekima ya Mungu inatembea. Laana nyingine ni mtu anayepanga vitu havifanyi. Ukiona ni afadhali upange kitu ukashindwa ukifanya, ila ulianza ukifanya, kuliko ukawa unapanga tu. Kuna watu wana mawazo ya ajabu mpaka unaweza ukashangaa. Alikuja kijana mmoja ananiambia anataka kuanzisha kampuni ya migodi. Hey, nilisubiria sana nianze kupata mafungu ya 10 hayo. Zaidi sana niliona kwamba haonekani baadaye. Na aliporudi baada ya muda nikamuuliza imekuwaje? Anasema na mimi sijui kwa nini kipanga kitu siwezi kufanya. Ni laana kupanga kitu na ukashindwa kufanya.
Umenielewa ninachokisema? Ndio maana sisi hata kama Wasabato walituzuia uwanja, bado tumefanya ndani. Maana tusingefanya kabisa tungekuwa chini ya nini?
Amen.
Usipende kupanga kitu na usikifanye. Hawa ni watu wa hatari. Ukisema tukanunue mahindi Shinyanga, mmepanga, afadhali ujipangie mwenyewe. Utakuta anakwambia hivi mimi ile hela nimetumia ya kwako. Kwa ni watu ambao hata ukiwa unafanya partnership nao, umenisikia ninachokisema? They are very dangerous. Umepanga maombi, Eva tukaombe, haya nakuja, unakuta tu muda unaenda. Umeelewa ninachokisema? Hakuna ninachokifanya. Mmepanga mfunge ndoa, mwenzako tu anasema wewe jipe moyo, mimi ndiye nitakuoa. Baadaye ambako unaanza kuwa bibi milele, anapanga kitu anashindwa nini kufanya, maana yake iko chini ya laana. Ukijua mimi ninapanga vitu vinafanyika, amen, maana yake nimebarikiwa.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Nimebarikiwa. Kwa hiyo je, tumebarikiwa?
Amen.
Kama tumeandaa homecoming kwa muda mfupi, si tulichopanga kimeanza kufanyika.
Amen.
We are blessed.
Amen.
Na wewe ukawe hivi hivyo. Ukisema nitauza wali wa njugumawe, tuanze kuona unauza wali wa njugumawe. Ukisema unaenda kunyoa, tuone umenyoa. Ukisema unaingia kwenye mahusiano, tuone umeingia kwenye mahusiano. Ukisema unaomba na kufunga, tuone unaomba na kufunga. Ukisema unaenda kuanzisha biashara, tuone biashara imeanza. Kupanga na kikafanyika ulichopanga ni baraka. Kupanga mipango mingi, ile mipango isisimame ni laana. Lakini laana zingine ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28 anasema utajenga nyumba lakini hautakaa, utaoa mke lakini watafaidi wengine. Ipo kwenye Biblia. Na Mungu hatari sana. Unajua hiyo ni laana aina gani? Ni laana ya kuwa na kitu au na watu au na vitu ila haufaidi wewe. Sisi wakati tuko maskini, ndugu zetu majirani walikuwa wanagombana, tunawafariji. Alafu utaona dada yule amezila, eti wote wamezila kula, afu wamezila nyama kama kilo 3. Sisi tunamshukuru Bwana kwa ajili ya ule ugomvi kabisa. Shukrani zinaenda kwa Bwana. Kwa walikuwa na fursa ya kula nyama vizuri, lakini kuna laana, haijalishi wana nyama, wanafaidi watu wengine. Unakuwa na mume anashindwa kupa mtoto, wanakuja kuishi watoto, una nyumba likubwa, ni mwangu tu upepo. Hiyo ni laana. Takiwa kitoto cha kwanza, mimi namshukuru Mungu, itakuja vingi. Kitoto cha kwanza kiko koridoni, cha pili unakifukuza toilet, cha tatu kinafunua vitu jikoni. Bado unakuwa na kazi, yani uko busy. Ukifika nyumbani hata mafaili unaweka pembeni, yani hiki kinakuhangaisha hivi, kingine kiko kwenye TV, kingine kimetangulia chumbani kwako. Hey, rudi rudi rudi. Hiyo ndio inafaa. Nyumba imejaa kelele za baraka za watoto. Ukisoma Zaburi 128 anasema watoto wako watakuzunguka kama mizabibu.
Amen.
Na yeye unakuta oh my God. Anasema utajenga nyumba lakini hautaishi. Wengine wako chini ya laana. Unaweza kusema atajengaje nyumba hataishi? Anajenga kabisa, lakini unakuta mkopo wa milioni 5 unapita ambao unakuwa milioni 50, wanakuja.
Kile king'ola cha zengo, tunauza nyumba, Mayo hajamaliza mkopo. Unaona? Tayari kitu alikitabikia, anafanya tu kosa la kuto nani lile deni hii, unashangaa huyo wameuza nyumba. Laana. Unakuwa na kitu, unakuwa na simu mpaka kibaka anakata kidole kwa ajili ya kupokonya simu. Sio sawa, hiyo ni laana. Kwa nini ufanyiwe vitu vibaya kwenye kitu cha kwako? Kataa bwana. Haleluya. Watajenga nyumba ila wataishi ndani yake. Wataoa wake, wake watalana wengine. Ndio Biblia inasema. Hiyo naye ni laana. Ndio maana sisi watu kama sisi tuliobarikiwa, mara nyingi watu wanasema umependeza, kiatu kisafi, nimebarikiwa mara zote. Utaona aweze akaniruhusu Yakobo nitoke ovyo. Kwa hata nikiwa na upako mwambia na baba ngojea kwanza, hizi nywele haziko sawa. Kwa tumebarikiwa.
Amen.
Tumebarikiwa. Umeelewa?
Amina.
Ukibarikiwa wale ulio nao wanakubariki. Na vijana tu wachache ambao wana mambo yao. Lakini mimi nimezungukwa na baraka.
Amina.
Hata nisipoenda site kuna mtu yuko site. Umeona?
Amen.
Umeona ninachokisema? Umeona ninachokisema?
Amina.
Sasa wewe una matongotongo, hata kuambia mtu una matongotongo, hujafunga zipo, kila mtu anakufurahia. Wewe unaona tabasamu, kumbe kuna sehemu wanaiona. Umeona, utakuwa na vitu vizuri ila vikuletei mambo mazuri. Hiyo ni dalili ya laana. Yaani wewe una kipawa kizuri kwenye uimbaji, lakini wanakwaya wote wanakuwa kinyume na wewe kila wakati. Hujawahi kuona watu wengi wenye vipawa vizuri, aidha ni mchafu sana au ni mlafi sana, anakuwa tuna tabia fulani ambayo inafanya akataliwe kwa watu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Tena, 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 tena. Na wale warembo wanaopenda kushikwashikwa ovyo sana. Unajua, ukiwa mrembo kama mke wangu, unatakiwa ujue sheria ya kutoshikwashikwa.
Amen.
Lakini mpaka mchumba wako anakasirika kwa sababu wewe, yani kila mtu ni kama mume wako. Uzuri ulio nao usikuletee matatizo, zaidi sana kuletee heshima na kutofautishwa.
Amina.
Umeelewa ninachosema?
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Unajifunza kitu? Sema laana. Asante Yesu. Kuna laana Roho Mungu ananiletea. Kuna dalili ya laana ya mtu kukumbushia kila wakati alikotoka. Kwa mfano, lile kanisa tulilotoka tulikuwa hatupigi magoti. Lile kanisa tulilotoka hatukuwa na sadaka ya kinabii. Lile kanisa tulilotoka tulikuwa sisi mchungaji ana nguvu ila hatuombi kama hivi LGM. Mimi ujue yuko chini ya laana. Akiolewa ni hivyo hivyo. Mimi nyumbani nilikotoka baba yangu alikuwa anamsaidia mama kuosha vyombo. Ujue yuko chini ya laana. Mtu anayetaka maisha fulani aliyopita yawe maisha yake yote. Hapana bwana. Usitake hivyo, utapata matatizo sana.
Ile kampuni niliyotoka tulikuwa tunakunywa chai saa 4. Sasa hizi wanapiga kazi. Wewe unataka tu chai. Una matatizo huko chini ya laana. Kwa mtu anayelifaa maisha yaliyopita hata kama hayamsaidii wakati huu, zaidi sana atamletea migogoro. Yuko chini ya laana. Mwingine anasema hiyo haiko kwenye Biblia. Ipo. Wanaisraeli waliokufa kwa laana jangwani walisemaje? Misri tulikotoa tulikula na nyama, vitunguu na makomamango. Makomamango. Musa tulikula nani? Sasa wanalifaa Misri waliko kiasi kwamba wakashindwa kuingia ahadi ya Mungu. Kuna watu yani hata ukiwaambia sasa tuko kambini. Sisi kambi yetu ya Tafesi tuliyokuwa tunakaa walikuwa wanapiga gita ya bezi na gita ya sauti ya kwanza. Mimi hamna magitaa, mimi nitaondoka kesho. Unamwona yuko chini ya laana, hajui muda umebadilika na kila jambo ni zuri kwa wakati wake. Sasa unaona mtu yuko kwenye ndoa, mmoja aliletea kesi, mume wake akamwambia, yani huyu amezoea anachelewa sana kulala ananisumbua. Nikamwambia okay, njoeni hapa. Kuna nini? Mimi nimezoea, unajua nyumbani kwetu tulikuwa tunaangalia TV mpaka saa 7 saa 8. Sasa ni mwanaume ili alielewi. Unajua tuchukuliane kila mtu na misimamo yake. Sasa huko na mume unataka ulale saa 6 saa 7 kwa sababu ya TV. Ndio maana niliharibu TV yake. Unajua nabii. Nabii lazima nionyeshe mimi ni mwanaume hapa. Na mimi na haki zangu. Mimi Lakini nikagundua mwanamke ndio ana shida. Maisha aliyoishi analeta huko, yuko chini ya laana. Watu wa aina hii wanakuaga chini ya laana. Lazima uzijue nyakati. Uzijue nyakati. Mtu asiyetambua nyakati. Yaani umepata mchumba hata kununua kile kispray hamna. Wewe jasho yako ya ukoo inajulikana kanisa zima. Uko chini ya laana. Wewe kwa hali ya kutoenda na wakati ni kwa chini ya nini? Kuna watu hapa hawajui hata kuchezea simu zile za kisasa. Hata kama huna ile simu, jifunze. Hata mtu ukimwambia WhatsApp anasema yes WhatsApp man. Kumbe hajui. Bwana Yesu asifiwe. Jambo linapokuwa nje ya wakati haliwi zuri tena. Kwa ni laana kuwa nje ya nini? Ya wakati. Kwa kuna aina za laana zinamfanya tu mtu hajui kuingiza ruku. Yaani kuna vitu yupo tu. Hata akipata gari nakuta yuko tayari. Dereva yuko wapi? Yeye miaka 5 hajui hata kuendesha. Unajua yuko chini ya laana. Unakuja na gari muda wote hujui kuendesha. Ana jiko la umeme, ni mfanyakazi tu. Mama, niagizie anayejua kuwasha jiko la umeme. Ila yeye analo jiko la umeme. Hajui kutumia. Ameingia kwenye wakati wa kutumia jiko la umeme, ila yuko chini ya nini? Ni sawa na mtu mmoja pwani nilimtembelea. Ametoka Mbeya, nikamwambia mbona unakaa chini wakati wamejenga orofa na chumba chako kiko juu? Mimi sijazoea kabisa. Yaani afadhali nilale store kuliko kulala huko juu, yaani kupanda na kushuka. Oh, nikasema okay, jinga man. Hii nikamwambia hii inahitaji deliverance, sio tu ushauri. Hii ni laana. Kwa kuna watu ambao mara zote wako nje ya wakati na huwa wanajaribu kushikilia vitu vilivyopita.
Hata Biblia inasema katika Isaya 43:8, usiyakumbuke mambo ya kwanza wala usiyatafakari mambo ya zamani. Mtu anayeishi kwenye past yake yuko chini ya laana. Tazama, nafanya jambo jipya. Utakufa. Sasa mambo uliyopitia ni ajabu sana. Ukianza kuyaishi yale ya zamani, huwezi ukafanikiwa. Huwezi ukafanikiwa. Huwezi. Unajifunza kitu kizuri?
Amina.
Wangapi leo hata ukiwaombea anakumbuka makanisa yaliyopita ambayo hakupata maombezi. Wako chini ya laana, hawezi kupona. Anakumbuka madaktari waliomtibu, anakumbuka. Ndio maana Mungu ana hekima, anasema ni mpya kila siku asubuhi. Usipokuwa na mwamko mpya wa kuinukia baraka tena, huwezi ukawa mtu wa kubarikiwa. Mtu anayebarikiwa ni yule ambaye Bwana haukunijibu jana, hata kama mimi sikujibiwa jana, leo najua utanijibu.
Amen.
Bwana hukufanya kitu fulani jana, leo ni mpya, si umesema ni mpya, mimi najiandaa upya. Kwa utaona huyo mtu maisha yake yanafanyaje? Yanakuwa na mabadiliko ya baraka. Hawezi kuwa vile vile kwenye mabaya. Ni mtu aliyebarikiwa. Hata kutoka kwenye matatizo ni saini mojawapo ya nini? Ya baraka. Mambo yanapobadilika kwenye maisha yako ni alama ya kwamba umebarikiwa. Nyakati zako zinapobadilika ni kwamba umebarikiwa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Laana nyingine ni kutofanikiwa popote unapoenda. Lazima uwepo mahali ambapo unafanikiwa. Anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Wangapi wanajifunza kitu kizuri? Maombi yamewasaidia, lakini na chakula kinawasaidia. Kwa sababu mtu anayesubiria chakula hawezi kulala ovyo. Awamu ya kwanza tumemaliza, tutaendelea awamu ya pili ya laana.
Mbinguni duniani.